Elihuruma Mabelya ni mkurugenzi wa manispaa ya Temeke. Jana kupitia taarifa ya habari ya ITV saa 2 usiku tuliona Mama Martha akipaza sauti ambayo iliwakilisha machungu na madhira ambayo yameujaza moyo wake. Alipaza sauti kuomba msaada kwa Mheshimiwa Rais, lakini alipaza sauti kuomba msaada kwa wasamaria wema. Sasa mimi kama mtendaji mkuu wa halmashauri, lakini nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa mwanamke na watoto, niliguswa na sauti hiyo. Nikaona ni vyema kabla ya Mheshimiwa Rais kufanya chochote, basi mimi kama mteule wa Mheshimiwa Rais ni lazima nifanye jambo. Nilimuita Mama Martha baada tu ya taarifa ile na akakiri kwamba ni yeye. Na baada ya mazungumzo alinieleza mengi. Moja ni manyanyaso ambayo alipata kupitia kwa mmewe, lakini maisha magumu ambayo anapitia hadi sasa. Watoto wake wote watatu, wawili ni walemavu na mmoja ana nyama za pua ambazo kwa hali ya maisha ya Mama Martha hawezi kumudu matibabu. Niliomba kujua anataka msaada gani. Alisema angepatiwa bima ya afya ingekuwa ni msaada kwake. Na hilo tayari tumeshatekeleza sisi kama halmashauri, na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa mwanamke na mtoto, tayari tunakamilisha taratibu za kumpatia bima ya afya CHIF. Lakini hatutaishia hapo. Mtoto mmoja ni mlemavu, tayari tumeshatoa fedha kwa ajili ya kumnunulia vifaa vya kumwezesha kutembea vizuri, lakini pia kwa sababu watoto hao wengine wanakwenda clinic kupitia mganga mkuu wa manispaa, tutaendelea kufuatilia nyendo za watoto hawa, lakini hata Mama Martha. Familia inajengwa na baba na mama. Mafarakano ndani ya familia huleta shida kwa watoto, kama hivi tunavyoona kwa Martha na wanaye. Kwa ningeomba wanaume wenzangu, tunapokuwa na familia si kupata watoto, lakini ulezi. Na hizi ndio ndoto za Mheshimiwa Rais, kuwa na taifa lenye amani kuanzia kwa familia. Asante sana.